Shida yako ni mali na pesa. Hapa nimekiona kitu kimoja tu.
Ndiyo.
Unatakiwa umuondoe babako mzazi.
Eh?
Anatakiwa babako aondoke
Mzee, hakuna sharti lingine?
kwa nyota yako, hakuna kitu kingine,
Ka.
kwa sababu unakuona hata mtoto hauna.
Ndiyo, mimi mtoto sina.
Mtoto hauna. Kwa hiyo baba ndio pesa zako,
Mzee, hakuna sharti lingine lolote?
hakuna kingine zaidi ya baba. At least ungekuwa na mtoto,
Ka.
ila baba ndo pesa yako, baba ndo mali zako. Naisikia na naielewa.
Kaka, naomba mafuta yangu.
Hapo. Kwema.
Kwema kaka, kwema.
Safi, wasalimie watoto.
Haya haya.
Salimie sana Patrick. Ah, kaka vipi?
Ah, mzee Haji. Vipi ndugu yangu bwana?
Safi kwema.
Aisee, mwanangu siku hizi yangu umeendelea bwana.
Kwa kawaida kaka.
Ila tena duka imejaa namna hii.
Naona upo.
Ah, bwana nipo ndugu yangu bwana. Sasa basi tena kwambia au bwana.
Eh.
Bwana lazima mwanangu nani sigara mafango ila kesho bwana.
Baba nilikuwa napitia daftari la madeni baba.
Ah, baba ila kesho baba.
Eh?
Moja tu. Moja tu yani.
Haya babu bwana, haina shida.
Sawa.
Lakini kwema?
Bwana kama ndugu yangu.
Haina no.
Ah, bwana wewe vijana bwana, vijana nye. Ah, umeendelea.
Kawaida baba. Hmm? Kawaida baba.
Msee.
Eh, tupo babu.
Yangu wewe.
Kwema lakini. Tatuta. Karibu sana kaka. Ila mia yangu kaka.
Baba. Bwana shika basi nani bwana kubisha.
Mia yangu kaka. Mtaji bado mdogo.
Sasa baba tuonana baba kesho nitakupa.
Haina tabu.
Yaani usihofia.
Haina tabu.
Yaani hapa mimi ndo mzee Tatuta yani, au sio bwana? Ah, kesho ndugu yangu bwana.
Haina shida kaka.
Ah, tuwasiliana bwana.
Haya poa poa.
Ah.
Huku ndo home. Unaona mazingira yetu nyumbani.
Nimeyaona.
Ah, kwa hiyo usijali bwana. Kwa hiyo sasa napiga hesabu niwarekebishie kidogo kibanda chao nyumbani pale.
Eh. Mm.
Ah, ili wazee nao wafarijike bwana. Sio wazee wetu.
Ni kweli.
Sasa mama bwana taka farijikage sana bwana.
Mm.
Mama leo atafurahi. Ngoja nipaki gari hapa.
Eh.
Kwa sababu hapo kwa bi mkubwa hapo kuna vichochoro hapo hatutafika hapo.
Kwani hapapitiki?
Hapa pitiki hapo. Wala usijali.
Eh.
Bidi tuipaki hapa. Ndio maana nikasema lazima nirekebishe kidogo mazingira nyumbani yako vizuri.
Mm.
Lazima nirekebishe, haina shida.
Sawa.
Hapo.
Mwanangu, mbona hujaja kwenye msiba wa babako?
Ama taarifa mimi ilichelewa kunipata.
Ulichelewa kupata taarifa, watu hawajakwambia?
Nilichelewa kupata taarifa. Nakuja kupata taarifa huku nyinyi mshazika mna siku ya 4.
Naona aibu hata kuangaliana na watu.
Mama, sasa mimi nimechelewa kupata taarifa, sikuambia tu watu hivyo.
Yaani hata ulipofika huwezi kusema kwamba nipeleke nikaone kaburi la baba. Basi leo kwa vile umekuja nikupeleke ukaone kaburi la babako.
Mama, sio lazima tukwende hata leo mama, hata siku nyingine tutaenda. Tutakwenda siku yoyote, sio lazima hata leo. Siku bado zipo mama. Tuachane na hayo mambo mama. Tuangalie mambo mengine. Sawa? Mimi naomba tuachane na hayo mambo watu mama.
Lede. Wewe si hujanibanyua. Wewe sitoki, sitoki wewe unibanyua. Sitoki. Nishasema sitoki. Toka wewe. Rusha mpira niendelee.
Wewe toka zamu yako ingia wewe.
Endelea Shikamoo.
Marhaba, mmekuwa?
Kakaji umependeza mjini huko.
Haina tabu. Baadaye basi mimi nataka nifike dukani mara moja.
Yaani. Aya kakaje?
Hii bwana mtagana mwende shule.
Asante, asante kakaje.
Haya, baadaye.
Aya, asante.
Asante.
Karibu.
Haya.
Ah, naomba mnizingie sijamalizia. Ah, nini tena hela nitaenda kwa penduko change.
Unajua umenipa sifa nyingi sana za kazi zako huko mjini. Lakini mwisho wa siku nami nimevutiwa, kama inawezekana twende wote mjini, hata ukanitafutie mishe yoyote mifanye.
Lakini utaweza kuwaso babu, kwa sababu nyinyi mmezoea kwenda mnarudi mjini.
Haji, mimi na miaka mingapi nimekaa hapa kijijini ndugu yangu? Utaniambia unipeleke mjini mimi nirudi huku shamba nije kufanya nini? Kufuata tofali, kuja kuwasaidia kina bibi mkubwa kwenda kulima mahindi. Mimi issue hizi nishazichoka Haji.
Swala la kwenda town hilo swala dogo sana. Umeona? Sema tu tufikirie namna gani ya kwenda kufanya kule town, lakini swala la kwenda hata kesho tunaweza tukaenda.
Mimi kazi yoyote brother ukinipa mimi naenda kufanya.
Poa, basi ngoja tuangalie kesho kama vipi. Tunaweza tukaenda town kesho au
Tunaenda wote Haji?
kikubwa ni wewe usiriazi wako.
Yaani hapo ndo ninapokukubali mwanangu. Mimi niko serious hata ukiniambia saa hizi.
Kikubwa ni tuendaje sasa hizi babu? Basi poa, haina shida. Hivi.
Mambo.
Naona wanachambua maharage.
Natambua maharage.
Vipi?
Safi mambo.
Shwari.
Poa.
Mambo asemaje?
Salama.
Naona washazoea mwenyewe.
Nimezoea, si unajua tena ukipenda mboga unapenda na maharage.
Au sio? Hata mama amekusifia bwana, kwa sababu bwana mkwe wake anapiga kazi vizuri nini.
Si kweli.
Sasa mimi ngoja nichanje kuni hapa mpaka mama akirudi akute mboga imeshaiva hapa tupige ugali.
Eh, eh.
Mambo mengine yaendelee.
Haya, na mimi ndo namalizia malizia hapa ili niingie.
Poa.
Haya.
Ngoja nichanje kuni hapa mara moja.
Haya.
Chale. Nilichokuitia hapa kama ulivyoniomba kwamba nikiondoka tuende wote mjini.
Ndio.
Kwa hiyo nenda kaage ndugu jamaa na marafiki huko mtaani, kisha tuende wote mjini.
Da? Asante kaka, sina la kusema. Mimi ngoja nikajiandae ili asubuhi mapema sana, yani nitakuwa nishaingia hapo.
Sawa.
Nahisi nitakuwa kwanza mimi kuamka hapa asubuhi asubuhi.
Sawa bwana, ila uage ndugu jamaa na marafiki huko. Haina shida.
Hilo limeeleweka kaka, usijali.
Haya poa.
Yaani mimi asubuhi wa kwanza hapa.
Haya poa.
Basi sawa kaka, mimi ngoja niende. Au nikafuefue hata vipamba pamba vangu kidogo, si unajua?
Haina tabu bwana.
Poa mida.
Vipi mwanangu?
Safi mama.
Mbona unaonekana una mawazo mwanangu? Vipi?
Nitakosaje kuwaza mama, kati siriziki na hali ya maisha yetu hapa kijijini. Hebu angalia mama, saizi ilitakiwa niwasaidie wazazi wangu, lakini mpaka sasa hamna chochote.
Lakini mwanangu, maisha si ndio ya kwetu, maisha magumu.
Mama sawa, lakini hebu angalia mwenzangu Haji tuliosoma wote. Sasa hivi akija hapa kijijini anawasaidia wazazi wake pale, hata maisha yao yamebadilika, anakuja na usafiri. Saizi na mimi mama ilitakiwa saizi niwasaidie wazazi wangu. Mimi si riziki na haya maisha mama.
Kwa hiyo sasa unataka kufanya
Mimi nilikopo na wazo mama, ila naomba usimwambie baba. Nimefikiria mama, mimi nimewaza niende mjini.
unaenda mjini. Mjini kufanya nini mwanangu?
Mama, hebu angalia jirani yetu Haji pale nilosoma naye. Baada ya kutoka mjini, maisha yake sasa hivi si umeona akija anakuja na usafiri, anawatunza wazazi wao. Hata maisha yao pale yamebadilika. Mimi naumia kuona mtu nimesoma naye yeye amebadilika, mimi niko hivi hivi.
Huko mjini si ndio ulimzuia dadako kwenda?
Mama, yule mtoto wa kike na angefikia kwa nani? Lakini mimi ninapo pa kufikia, rafiki yangu Haji nikimwambia hawezi kunikatalia kwa sababu toka tunakuwa michezo mimi na yeye. Niruhusu mamangu niende mjini.
Sawa.
Ila naomba mama usimwambie baba, baba unajua alivyo. Sasa hivi utasikia hakuna kwenda, hakuna kwenda kwa sababu anajua mimi ndio mtu wake wa karibu wa kumsaidia masuala yote ya shamba.
Sawa, ngoja mimi nichume vimboga basi.
Haya, mimi mwenyewe nipo hapa nataka niangalie angalie gepo nikamalizie tofali zangu kule bondeni.
Ah.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie amani, jisikie huru. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kama tulivyoongea kule kijijini, kikubwa kupambana. Huku tena zile za nyumbani kwamba kwenda kufuata tofali, sio kufanya nini. Zile huko hazipo zile.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Au sio? Maana na tamaa hizi tunatakiwa tupunguze. Kikubwa unataka nini? Malengo yako nini? Ufanye kipi? Ukivijua hivyo basi vingine vyote kwanza utaviacha. Mambo yakiwa mazuri basi utaangalia mwenyewe.
Haina shida kaka, si unajua lengo langu.
Sawa? Haina taabu bwana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Nashukuru kaka kwa msaada wako.
Haya, kwa haina shida. Maisha kupambana bwana, karibu sana. Karibu sana. Mzee. Baba. Baba.
Karibu.
Ah, mzee upo? Nimekuja bwana kijana wako. Alo, karibu. Asante. Karibu sana. Sasa hizi mzee.
Safi tu.
Kwema?
Kwema, karibu.
Asante bwana. Natoka siku zile.
Ah, nashukuru Mungu.
Ndio. Mzee wangu bwana, mimi nimekuja. Nimekuja jamaa yangu bwana, tumesoma wote huyu, tumetoka kijiji kimoja. Kwa hiyo nilienda nyumbani nikamkuta naye akaniomba kwa ridhaa yake aje afanye harakati za maisha. Kwa hiyo tumekuja, nimemleta na yeye mwenzangu umfanyie mambo kama kawaida.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Kwa ni vile vile.
Ni vile vile tu.
Basi sawa, naomba utupishe.
Haina shida bwana. Halo Chazi. Mzee wangu bwana, japo sio mzee lakini ndo mzee wangu bwana, fanya naye mambo.
Okay, sawa.
Ah, mimi niko nje hapa.
Kata pale.
Ili utoke, ili utoke.
Na ngoma gani? Achana na mimi.
Apiga jipu hiyo kupone.
Mama we, ukae humu.
Kaona, ujisifie.
Ah, mzaji bwana mjuaje wewe? Kwa hiyo mjanja mjanja.
Wewe dogo, sisi
Wewe ujue shabiki lakini sio mchezaji.
mimi mwaka 70 nilipigwa marufuku nisifike Kilosa kwa ajili ya draft hii.
Ah, fika kingi kule kwanza.
Haya. Unajua unajua.
Utakuwa ulibahatisha tu mzee wangu. Hello? Ndio. Babangu? Mama.
Ndio mwanangu.
Kama tulivyoongea jana.
Sawa.
Ah, ila kuna kitu nimekikumbuka mama.
Kitu gani tena?
Unajua mama, kuna swala la msingi nilitaka kusahau.
Swala gani mwanangu?
Yaani nilitaka kuondoka bila kulizungumzia yeye. Hivi mama, unajua toka nimekuja kwenye msiba hapa nimeshangaa kitu kimoja. Juliet sijamuona mama.
Juliet mwanangu ana wiki ya 3 ametoroka.
Ametoroka?
Ana wiki ya 3 sasa mwanangu.
Ameenda wapi sasa?
Yaani hapa kijijini inavyosemekana kwamba ameenda mjini.
Ameenda mjini mama? Mtoto hujui king'ang'anizi mama, lakini mimi nilimwambia akae asome. Hayo mama nayo umeyataka mwenyewe, ungesema mapema. Ah, basi sawa mama, mimi ngoja niwahi mjini. Basi ikifika kama vipi nikiwa sina kazi, nitajaribu kumuulizia ulizia.
Sawa.
Ila msijisikie wapweke mama. Ngoja nikatafute nitawafuata. Sawa? Haya mama. Ah, mimi naenda.
Salimie Baraka akirudi shule.
Aya, safari njema.
Haya mama, na wewe pia mbaki salama. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh.
Habari mtaalamu?
Safi vipi?
Safi, habari za hapa?
Karibu.
Asante shewangu.
Karibu sana.
Asante, asante. Nimekuja juu ya yale mambo yetu ya kipindi kile.
Oh.
Sasa bwana mtaalamu, kama ulivyoniambia, lakini nilishindwa kufanya kama ulivyosema.
Nishajua tayari.
Sasa sijui unanisaidiaje mtaalamu?
Unajua siku zote kile unachoambiwa ni sahihi, ila ukiamua chako wewe sio sahihi.
Sawa kabisa.
Sasa kwa hiyo umekuja
Nimekuja babu, naomba msaidie, nisaidie vyovyote iwezekanavyo.
nikusaidie, kwa sababu umewahi, utasaidiwa,
Asante, nitashukuru.
ila ungechelewa siku 3 ungekuwa mdudu ajabu, sijui ungekuwaje.
Naomba nisaidie mtaalamu.
Haina shida, kwa sababu umewahi, utasaidiwa. Naomba uvae kofia. Okay. Je, masharti ya sasa unaweza ukamudu?
Nitaamudu, sitakosea tena kama mwanzo.
Unaweza kunisikiliza?
Nakusikiliza kwa makini mtaalamu.
Sikiliza, utapata kidonda, utapata kidonda, na kidonda hiko hakitopaswa kutibiwa hata kidogo,
Kidonda. Ndio. Sawa, nitaweza mtaalamu.
hakitopaswa
Kutibiwa kidogo.
hata kumeza kidonge kwa sababu ya kidonda.
Nimekuelewa. Nimekuelewa mtaalamu.
Umenielewa?
Mama, unaonaje maisha yako?
Mbona sawa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hiki kidogo tulichokipata, kikubwa yeye mwenyewe ndo anatuleta. Baraka, utajiandaa uje ofisini kule mjini kamchukulie mama mzigo wake, sawa?
Naam. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Okay, ngoja nije ofisini. Haya, baadaye.
Kazi njema.
Haya, asante.
Babu vipi?
Safi vipi bwana?
Safi kwema. Eh bwana, mimi nimetoka humu. Nimekutafuta, nimeenda stand ya upo. Inakuwaje babu kwenye simu upatikani?
Alo baba, wewe acha hapo.
Eh?
Yaani hata simu yangu wenyewe nimepoteza tokea tulipoachana muda mrefu sana.
Yaani nakutafuta mno.
Ah!
Eh?
Brother.
Eh? Halo sasa tusipoteze muda. Nina maongezi marefu sana na wewe bwana ndugu yangu.
Ah!
Eh.
Baba siamini.
Nina maongezi marefu sana. Itabidi niingie kwenye gari basi kaka. Ndugu yangu vipi?
Alo safi ndugu yangu. Yaani unajua siamini kama kweli.
Ah, kaka bwana nakutafuta sana ndugu yangu.
Alo mimi nipo ndugu yangu.
Eh? Sasa
Nipo.
mimi na shida ya maongezi na wewe. Tukae sehemu tuongee vizuri.
Ah, alo siku nyingi sana alo.
Sababu ndugu yangu bwana utokea unibebe kipindi kile. Yaani nakumbukia mambo mengi sana. Sasa nimeona sio vyema nimekutafuta yani kijiweni nimekuja kule unakopiga debe kule ofisini kwetu kule.
Ah, alo yaani blaza pale mimi kazini kisha hizi tokea figisu figisu ambazo kiukweli nilihama pale.
Ah.
Sasa hivi nipo sehemu moja huku wanapaita kwa Chambo. Ndo nilipo huko sasa hivi. Na kulikuwa na mabishano bishano mengi pale. Si unajua sisi vijana yani.
Haina taabu. Sasa
Susan,
hapa sisi hakufanya tuweze tuomu. Tukapange, nataka ndugu yangu hata pale ile kazi zile nikutoe. Kuna ofisi moja nataka uwe unakaa pale angalau nao unaangalia harakati nyingine.
Siamini macho yangu.
Au sio?
Kama kweli wanasemaga binadamu milima ikutane lakini binadamu wanakutana.
Eh. Ah, kawaida sana, kawaida sana, kawaida sana.
Haya ndugu yangu.
Kama sasa watu wenzetu kwanza. Tuondoke.
Haina shida ndugu yangu.
Au sio? Haina taabu bwana.
Usijali.
Basi poa.
Ah.
Haya poa. Basi basi.
Karibu mume wangu.
Asante. Basi tuwai. Ili kumtambulisha kwenye kazi ile. Pale utakuwa ndio msimamizi mkuu. Fanya chapa hapo. Kwema?
Kwema.
Ndio.
Eh.
Kama nilivyokuambia, huyu ndio ndugu na ambaye nilikwambia jana atakuja hapa na mtakuwa mko naye.
Sawa. Sawa. Sawa.
Utakuwa unamuelekeza bei za bidhaa hapa na namna gani ya kuuza, sawa? Na kupima ili, sawa?
Sawa. Sawa bosi.
Mimi naenda zangu mjini.
Sawa.
Kuna mtu kataka bati 200 kwa naenda kwenye store kubwa kule.
Poa.
Nikaangalie mzigo na upokeaje na naupelekaje kwa mhusika.
Sawa.
Haina shida. Elekezaneni vizuri Chibu.
Ah.
Kazi njema.
Ah, poa.
Ah, kwa baadaye.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama, vipi mama? Marhaba, vipi? Sasa mama, mimi naingia kazini.
Chai nimeshaandaa.
Kuna watu na wahi mara moja ofisini kwa ajili ya kuwatambulisha. Kwa hiyo naomba tuonane baadaye.
Sawa.
Haya. Samahani kwa hilo mama.
Haya, baadaye.
Haya.
Kaka usisahau kuniletea ile juisi ya jana ile.
Wewe. Haya, usijali Baraka.
Hapo.
Kama nilivyowaambia, nimewaita hapa tena mazumuni kwa kuwapa majukumu yenu ya kazi juu ya ofisi yetu hii mpya. Umeelewa?
Ndio.
Kuna jambo lolote ambalo unaweza kuniambia ama umeelewa vile zote tulizopanga jana?
Mimi nimekuelewa bosi.
Ndio.
Labda niwaambie tu wafanyakazi wenzangu kwamba tuwe na juhudi na kazi, kwa sababu kazi ni maisha. Na haya ni maisha yetu na ni maisha ya watu wengine ambao tunaenda kuwatumikia. Kwa hiyo tuwe na juhudi.
Basi sawa, endeleeni na majukumu ya kazi. Tutaonana.
Sawa bosi.
Baadaye.
Sawa bosi.
Da, ni bora ningebaki kijijini kuliko mateso ninayoyapata hapa mjini. Tamaa ya mali imenifanya leo hii najuta. Da, lakini nimepata wazo. Ni bora nirudi kwa mganga, huenda Kanisaidia hili tatizo.
Taki.
Ndio bosi.
Faili lako nimeliona. Marejesho yako hapa mimi nimeona yako sawa. Sawa. Itabidi faili lako likae kule. Edita.
Ndio meneja.
Kitu gani ambacho umekifanya huko?
Kiukweli mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini nilikuwa nahitaji tu msaada wako. Nisogeze hata angalau siku moja au mbili mbele ili nikajitahidi.
Hivi upewe msaada mpaka lini Edita?
Ndio hivyo, si unajua siku hazifanani.
Nisikilize Edita.
Ndio.
Unajua nyinyi hamjui majukumu yenu.
Tunajua vizuri.
Hamjui majukumu yenu.
Tunajua, ila mambo ndio yameenda ndivyo sivyo.
Kwa hiyo mambo yakienda ndivyo sivyo nafikiri tutaishije?
Unajua maendeleo sio mazuri, lakini ndio hivyo.
Sikiliza.
Nakusikia.
Nakupa siku mpaka kesho ili faili lionekane kwamba tayari liko sawa.
Ndio. Sawa, mimi nitafanya vizuri.
Nakuomba usitaki kuniharibia ugali.
Sawa. Sawa sawa, nitajitahidi.
Oh. Sasa nyie fanyeni masiara na kazi. Wenzio wanatafuta kazi huko alafu nyie mnafanya masiara na kazi. Acha kazi uone kazi kupata kazi.
Nitajitahidi.
Loveness. Na umefanya nini?
Ndio meneja. Hapana meneja, mambo yameenda tofauti na ndio maana umeona nimeleta tofauti.
Sasa mambo yakienda tofauti ofisi itaenda vipi? Yeye ndio umefanya utumbo huu huu. Natamka kwamba Jumatatu bosi ataka faili zote hizo zimekamilika.
Najua kama Jumatatu anatakiwa aje.
Eh? Sasa kama watu 20 bado hawajaleta marejesho, unafikiri kazi inaendaje? Ofisi itakaje? Eh? Mnafanya masiara na kazi?
Hapana meneja.
Kuna wenzenu wanataka kazi huko.
Kweli.
Unajua kama nyinyi mmechoka kufanya kazi, bora mseme wapo watu wanataka kazi.
Hapana bosi.
Sikilizeni, bosi Jumatatu anataka kila faili liwe liko sawa. Mnafikiri mimi nitajaza nini huku ili bosi Jumatatu akute faili zote ziko sawa? Tayari huyu hapo kashakamilisha kila kitu kwa faili lake. Kwani msige kutoka kwa mwenzenu? Sawa. Nisikilizeni, mimi nawapa mpaka kesho. Kazi hiyo imeshafanyika. Fuatilieni madeni yote.
Nitajitahidi.
Sawa.
Sawa.
Mpaka kesho swala lisipokuwa sawa, kiukweli kazi mtakuwa mmeikosa.
Tutajitahidi.
Sawa, tutajitahidi kufanya hivyo.
Na hata mafaili yenu siwezi kuyaweka kule, sababu itakuwa inanijazia uchafu tu. Talki baba, piga kazi, achana na hawa.
Ndio bosi.
Sawa eh?
Sijali, mimi najua nini muhimu wa kazi.
Na watu wataka kazi afu nyinyi mnaleta uzembe na kazi. Najazia utumbo. Nataka na mimi nikose ugali.
He, wewe umeliona leo?
Ndio nimeliona jana shoga yangu.
Mimi nimeliona toka muda lakini nilikuwa nashindwa tu kukwambia.
Kweli madonda kafanyaje shoga yangu?
Ya maana. Juu shoga yangu, mimi na wewe wageni, tunajuaje?
Mimi mwenyewe nilivyoona nimeshangaa na kuambia hadi nimeogopa.
Ila itakuwa ile donda la hela za hizi hela zake nini?
Lakini shoga yangu, maana shoga yangu hata mimi niliona itakuwa ndio hiyo.
Maana shoga yangu, ila shoga yangu hayatuhusu. Tusiendeleze maana sija akatukuta hapa meneja naye unamjua mdomo wake.
Bana, tuondoke tusije tuka.
Mtaalamu, nimekuja. Ishu kubwa hapa ni juu ya hichi kidonda. Kimekuwa furaha, lakini upande mwingine kinaweza kikawa karaha. Ombi langu kwako, kama itawezekana unibadilishie shati, kwa sababu yani kila mwanamke nitakayemuoa akija akibaini kwamba mimi nina kidonda, basi atanikimbia. Na imekuwa ugomvi nyumbani, hata na mama ananilaumu kila siku, kwa nini sitaki kuoa. Sasa sijui unaweza ukanibadilishia Nisamehe. Nisamehe. Kumbe mama. Baraka, nisamehe.
Na hivi vidonda umeniweka wewe mwanangu.
Nisamehe mama.
Kwa sababu ya utajiri.
Nisamehe mama. Mama, nisamehe mwana.